Fuatilia na kwa sasa ningependa tuzungumze naye moja kwa moja, mojawapo ya viongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi. Mtazamaji, nikikumbusha tu kwamba chuo hiki kimefungwa mapema leo kufuatia taarifa kwamba kulikuwa na utovu usalama mapema leo, na hivyo basi wakaona ni vyema kwamba hichi chuo kiweze kufungwa. Na sasa naungana naye moja kwa moja kwa njia ya simu Manono Cliff, ambao ni mojawapo ya viongozi wa wanafunzi ama SONU katika chuo hiki. Bwana Manono, iwapo nilipata vizuri, nilikuwa na mwenzako hapa Jamal Birkan mapema leo ambaye alitueleza kwamba mmeweza kutoa ilani kwa chuo hicho kwamba iwapo hakitofunguliwa katika muda wa wiki moja, nyinyi wenyewe mtaweza kufungua. Je, huu ndio msimamo wa SONU?
Okay, msimamo wa wanafunzi ni kwamba hatujafurahishwa na jambo la kufungwa kwa chuo kikuu, kwa maana wengi wetu tunaendelea na masomo yetu. Hii ni jambo ambalo litahatarisha actually masomo yetu pia. So what we like to say is that as the students of the University of Nairobi, we are not happy about the closure of the university, and we are looking forward to having more engagement meetings with the administration and the Ministry of Education, which is under Fred Matiang'i, to deliberate on the same to ensure that the school returns to normalcy as soon as possible.
Naam. Naam. Na kumekuwa na madai kwamba nilikuwa naye mapema leo Jamal Birkan kwamba labda hakuwa mmoja wenu na labda aliweza kujifanya kuwa kiongozi wa wanafunzi. Lakini taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba yeye ndiye anaongoza nyinyi kama wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi. Je, msimamo wenu ni upi kama SONU?
Sisi si SONU. We came in as the student council. This came after the case which was in court actually was dismissed, and we had to form a student council yenye itawakilisha wanafunzi tukiendelea kutengeneza mikakati ya kuendelea na uchaguzi unaokuja in a few months time, that is maybe next year. So about that one, about Jamal is not part of the student council so far.
Na labda manake chuo chenu kimefungwa tayari, hamko masomoni, sasa shughuli imesimama, shughuli za masomo. Je, msimamo wenu ni upi kulingana ama kuhusiana na hatua mbele? Manake unasema kwamba Jamal Birkan sio mmoja wenu na ameweza kusema kwamba baada ya wiki moja iwapo chuo chenu hakitafunguliwa mtaweza, ama yeye mwenyewe amesema kwamba ataongoza nyinyi kwenda kufungua kile chuo. Msimamo wenu ni upi kufikia sasa iwapo Birkan sio mmoja wenu?
Our stand is that we want to hold meetings as from this moment right now. We are preparing to go for the meetings with the administration to deliberate on the same issues, and then from there, if they are not productive, then you can proceed to the Ministry of Education over the same so that we find a solution to the return of the normals to the campus actually.
Na Manono pia nafikiri itakuwa vema zaidi tukiweza kujua, manake wewe wazungumza upande huu mmoja ukisema kwamba Jamal Birkan sio mmoja wenu katika SONU. Yeye ni nani katika SONU? Na pia wewe mwenyewe Bwana Manono, wewe ni nani? Manake umepiga simu, wewe mwenyewe ni nani katika SONU?
Jamal Birkan alikuwa mwania kiti cha organizing secretary to the SONU, lakini after ilitolewa we came in with the new student council, of which I'm the chairman, and we have other officials within who are legitimately known to the administration and to the students.
Naam. Kwa hivyo kufikia sasa wewe ndio mwenyekiti wa ile kamati ambayo inasimamia wanafunzi kwa sasa.
Naam.
Na labda kabla nikuachilie uende, manake sasa unaweka mambo wazi hapa kwamba Jamal Birkan alikuwa amechaguliwa lakini akaondolewa na kisha wewe mwenyewe ukachaguliwa. Hisia zenu ni zipi? Manake kumekuwa na juzi Bwana Inspector General ama mkuu wa polisi Bwana Joseph Boinnet aliweza kuzungumza na mojawapo wa televisheni hapa mjini na kusema kwamba zile hatua aliweza kuchukua kwa wanafunzi zilikuwa ni hatua za kisheria za pia kuweza kuleta amani kwa wanafunzi. Je, wewe msimamo wako ni upi kama mwanafunzi ama kama kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi?
No, we cannot actually verify, legitimately claim that brutality is a source of returning law and order to the land. We really condemn that case and we are not happy about it. Walivuka mipaka kwa kuumiza wanafunzi na hatujaridhika na hilo jambo. Bado tunaendelea kulifuata hadi wa saizi tuko na mkutano mwingine na IPOA na KNCHR. We want to come out clear on this. Those police officers who are involved in all these issues actually have to be held responsible in whatsoever meaning, because we have the video clips, we have the statement recorded by the victims themselves, and we want justice for our students. That's what we want.
Na mwisho kabisa ningependa nijue hili swala, manake kumekuwa na ujumbe ambao umekuwa ukisambaa mtandaoni kwamba Wanafunzi walikuwa wamepanga kumvurusha bwana VC ambaye ni Peter kuhusiana na hili swala ama matamshi yake jana ambayo yaliashiria kwamba alikuwa anaunga polisi mkono kuhusiana na hili swala. Je, kulikuwa na mpango wa kumvurusha ofisini?
So far what I can say about that issue is that the students have their own say. They have freedom of speech. They can express themselves in whatsoever means which is right as according to the constitution of the country.
Naam, asante sana Bwana Manono Cliff ambaye anasema kwamba yeye ndiye mwenyekiti wa wanafunzi ama kamati ambayo iliwekwa ili kuweza kusimamia wanafunzi baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa SONU Babu Owino kujitosa kwenye siasa za kitaifa na hivyo basi kukoma kuwa mwenyekiti wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi. Na Jamal Birkan, kama anavyosema Manono, ni kwamba alichaguliwa kuongoza kamati hiyo, lakini baadaye akaweza kuondolewa na Manono Cliff mwenyewe basi akaweza kuwekwa kama mwenyekiti. Na hivyo basi anasema kwamba Jamal Birkan amezungumza, lakini sio kwa niaba ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, bali yeye Manono ndiye mwenye sauti ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, akisema kwamba ameghadhabishwa sana na hatua za maafisa wa usalama na pia VC Bwana Peter pia kuweza kuchukua msimamo na kuunga mkono.